Mtazamaji, sijui hii ndio njia ambayo hao watu wanaweza wakatumia kulinda mali zao ama sijui. Nimekuja nikaangalia, jaribu kuangalia kusikiza Kenyatta's family. So in several occasions, umejua kitambo tulikuwa tunajua tu Uhuru Muigai Kenyatta baada ya Kenyatta mwenyewe kufa, Jomo Kenyatta kufa, tukakuja tukajua kijana wake ambaye anaitwa former president huyu ni Uhuru Kenyatta. So Uhuru Kenyatta ndiye amekuwa on the limelight for a very long time, akiwa akianza kuserve ndo akaja akawa rais, akaja akawa rais, akaserve kwa miaka 10. So baada ya yeye kuserve miaka 10 akaondoka. Lakini baada ya kuondoka serikalini ama kwenye uongozi, nimemsikia severally akizungumza mtazamaji, na kile ambacho alikuwa nasema ama amekuwa akisema ndio ningependa tujadiliane hapa. Lakini kabla ya hapo mtazamaji, ningeomba kukumbusha tu ya kwamba ikiwa tunakutana usikose kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata mtazamaji. Nilikuwa nazungumza nikisema hivi ya kwamba Uhuru Kenyatta, yani sio Uhuru Kenyatta bali familia yake Kenyatta, sijui wanajaribu kufanya hivi ili wakalinde mali, kwa sababu of course we know very well that Kenyatta's family is the richest family in Kenya, kama sijakosea. Iwapo pengine kuna richest family in Kenya naweza nikaambiwa kwenye sehemu ya, lakini according to me I think Kenyatta's family is the richest family in Kenya. In fact they own a lot of things in this country. Nakumbuka hiyo wakati nilikuwa nasoma soma kitambo, jinsi ambavyo Kenyatta aliacquire a lot of land and a lot of everything. Alikuwa anaondoka hapa akienda, anaondoka hapa prr, akifika anaenda mpaka Nakuru. Alafu first stop anasema kwamba hii yote yangu hii. Ushaona? Anaenda tena wapi? Anasema hii yote kuanzia huko mpaka hapa. Yaani penye atasimamia kwanza hapo hiyo yote itakuwa yake. So Muhoho hajakuwa kwa siasa. Huyo ni ndugu yake mdogo Uhuru Kenyatta. Hajakuwa kwa siasa. Lakini jana kuna jambo ambalo Muhoho Kenyatta alisema na ningependa mtazamaji tulisikie.
Is projected to reach nearly 830 million by the year 2050. A startling reality. Being not just the youngest continent, but potentially the most dynamic workforce on the planet. Yet this demographic remains, and I emphasize, largely, number one, untapped, and secondly, constrained by systems that were not designed for the scale and speed of change that we now face.
Sasa huyo ni Muhoho Kenyatta anazungumza kuhusu vijana kujitokeza na kuchukua ushukani na kujua kwamba Kenya na Afrika ni yao. In fact yeye alikuwa anazungumza kuhusu Afrika. Lakini sasa mimi sikuliangalia in an Africa way, niliangalia in Kenyan way. Why now? Swali ambalo nilikuwa najiuliza kwamba why now? Kwa sababu ukiangalia Kenyatta's family right now, hakuna mtu yote wa Kenyatta ambaye ako kwa siasa. Like ambaye ako uongozini mwenye atasema kwamba iwapo kuna jambo mbaya ambalo linafanyika, we can use so and so, so and so can protect our family, our family wealth. So Muhoho kujitokeza na kuzungumza hivyo inaashiria ya kwamba pengine ana nia ya kuingia serikalini. Lakini kuingia kwake serikalini has got two things. Number one, inaenda kumpea William Ruto shida kubwa sana. Kwa sababu Muhoho Kenyatta kuingia serikalini automatically he cannot work with William Ruto. That is the naked truth. Muhoho Kenyatta cannot work with William Ruto. So kama hata work with William Ruto, ata work na nani? Kitambo kidogo, wakati ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anazungumza, kuna wakati ambapo alimwambia Ngina ya kwamba njoo ukaungane na vijana wenzako. Ingia kwenye siasa, ungane na vijana wenzako, mpiganie haki yenu.
Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gina, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni Muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu. Kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa tu munaogopa, munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi, sisi tutulie sisi. Ninyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna hiyo.
Remember wakati ambapo the first time wenye Uhuru Kenyatta alizungumza akisema kwamba the youth should fight for their own rights, for their future. That is what happened. Akaambia Ngina kwamba we ingia, join wenzako mkapiganie kesho yenu. Eh? So unaona, si hata alikuwa anaambia Ngina Kenyatta kwamba mkapiganie haki yenu. Alikuwa anaambia, in other words, I think alikuwa anaambia Ngina Kenyatta kwamba njoo ingia serikalini ili when the time wakati ambapo itafika yenye hao watu watakuwa wanabishana na sisi, at least we'll be there to protect our wealth. Ushaelewa? Alisema mara ya kwanza, akasema mara ya pili. Sasa ndio huyu Muhoho. Na nilikuwa naangalia angalia, if at all Muhoho will be able to join to enter into politics, there are two possibilities. Possibility number one, nimekuambia that he cannot work with William Ruto. Muhoho Kenyatta will not work with William Ruto. It will be an advantage, itakuwa advantage kubwa sana kwa the opposition. Kina Martha Karua, kina Kalonzo Musyoka, kina Uhuru, kina Rigathi Gachagua. In fact, itakuwa opportunity mzuri sana kwa Rigathi Gachagua kuonesha watu ya kwamba yeye pamoja na familia ya Kenyatta they are in good terms. Why? Because Muhoho Kenyatta kishakuja, automatically Uhuru Kenyatta atakuja kwa support. Na wakati ambapo Uhuru Kenyatta atakuja kwa support, unajua ile rumors ambayo inasema kwamba Matiang'i is Uhuru Kenyatta's project. So akisha kuja, obvious Muhoho Kenyatta atakuja na pesa ya campaign na nini. So itakuwa advantage sana kwa the opposition. Wakati ambapo itakuwa advantage kwa opposition, how will it affect the government? Those are the questions. How will it affect people? How will Muhoho Kenyatta's entering into politics affect William Samoei Ruto? He will fear. Na atakosa njia. Nimeona mahali mtu akisema, sijui kama ni kweli, lakini nimeona mtu akisema jambo fulani ya kwamba kura ya 2027 haswa kwa opposition ina watu wawili tu ambao wanataka kuwa uongozini, Martha Karua na Kalonzo Musyoka. Mtu kama Fred Matiang'i hataki kuwa rais bali anataka kuwa deputy president. Kuna sijui nani anataka kuwa CS. So yani tayari washazigawa. Ushaelewa? Mara sijui mtu kama Muturi hataki kuwa rais, hataki kuwa deputy president. Rigathi Gachagua, possibility ya Rigathi Gachagua kuwa president or deputy president is not there because asha give up. Lakini is a mobilizer. Lazima tukubali ya kwamba Rigathi Gachagua is a very good mobilizer. Rigathi Gachagua anaweza keti chini hivi na mobilize. The difference between Kalonzo Musyoka and Rigathi Gachagua is one, that Kalonzo Musyoka is not a good mobilizer. Lazima tuelewe ya kwamba Kalonzo Musyoka, in as much as maybe he stands a chance of maybe vying for the presidency in 2027, but is not a good mobilizer. Now, if you're not a good mobilizer, I think the best thing that you can do is you can look for someone who is a mobilizer, who can mobilize people to listen to you. And that is exactly what these people are doing. Unakuja unapata kwamba they're using Rigathi, Rigathi Gachagua anaweza kaondoka na aseme kwamba naenda Kisumu. And if at all Rigathi Gachagua says that he's going to Kisumu, you'll find that people of Kisumu will be waiting, will really wait for Rigathi Gachagua. He has got the charisma of mobilizing. But if you tell Kalonzo Musyoka that to go to Kisumu, if Kalonzo Musyoka cannot even mobilize people in his own area.
Not unless maybe there is somebody who is helping him. So that is the difference. I think that is why watu wengine wanasema kwamba oh mara nyinyi ni, but I really don't understand. But in this video, I just wanted us to talk about that issue of Muhoho Kenyatta coming into politics. I really don't know. Maybe, just maybe. But one thing I know is that Kenyatta's family feels like they really need someone in the government. They really need someone in the government who can protect them, who can protect their wealth. Because they know that once they're in the government, no one will joke with their wealth. But if they're outside the government, people like Angalia, just look at it, when the people attacked Uhuru Kenyatta's farm and took away all his sheep. It happened just to be simply because there was no Kenyatta's family in the government who could protect them. Suppose they had someone, no, nothing could have happened. You remember when Uhuru Kenyatta was in the government all that time, there's no one that had attacked, not even a single company, not even a single business of Kenyatta. But the moment he exited from politics, such things started happening. And I would like to say this, that I really don't know why a lot of people are asking themselves questions about Uhuru Kenyatta speaking. I don't see, personally, I don't see any problem with it, because he had been in the government. He's a retired president and he can speak. As long as he doesn't attack any politician, he's in a position to speak. Because truth be told, he knows more than William Ruto. He has been in the, he served as the president for 10 years. So he knows more than William Ruto knows. In as much as perhaps maybe Ruto wants to pretend as if he knows more, but Kenyatta knows more than he knows. So that is what I wanted to talk about, the issue of Muhoho Kenyatta coming up and urging the youths in Africa to take a step and fight for their rights. I really don't know, but my feeling is that he's trying to find his ways into joining politics. Let me know what you think in the comment section. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bingo.